We maximize your potential.
Bwana, kwenye mtandao wa WhatsApp ni kama kumechafuka, yani kumechafukwa ile mbaya, yani vita ni kama ndo imeanza sasa. Vita ni mbichi, ni mbichi, ni mbichi, ni mbichi haswa. Na mimi bwana nimeona nisiwe mnafiki, niweze kukusogezea wewe ambaye labda huwezi kuwa umepata bahati ya kukutana hichi ambacho kinachoendelea katika mtandao wa WhatsApp, especially kwenye sehemu ya status. Wasanii wetu bwana ni kama wamechafukwa, wamechafukwa, yani kule kuna vita, kila mtu anamjibu mwenzake. Hey, ya leo ni kavu kavu, nipe nikupe. Bwana we. Hiyo vita ipo kati ya msanii Follow Bugatti, Nyagoman, lakini pia mwingine ambaye amekuja kuingia vita hiyo ni ILUX Man, ambaye vita yake na yenyewe imeenda huko ambako watu wanakwenda kupambana. Bwana we, ambacho ukijui bwana, hii ni vita serious. Hii ni vita serious. Watu wanajibiana kwa status. Ni hatari. Na mimi nitaenda kukusomea status moja kwa moja za wasanii tofauti tofauti, ambazo pia nyie mashabiki ndo mnatakiwa mje kuamua vita hii. Vita hii hawaamui wengine, ni nyie mashabiki ndo mtakuja kuamua. Kuna vita ya hela, vita connection, vita mambo mengine. Bwana, mimi nitaanza kusoma status ya Follow Bugatti ambayo imeandika hivi: msanii unayejikuta una hela, tukutane Kongo au sehemu tofauti na camp ili tuoneshe uwezo wa hizo hela. Sasa akapini hapo kwamba Follow Bugatti anadai kwamba hakuna msanii ambaye, yani msanii yeyote yule anayejiamini kuwa na hela haje, wakutane sehemu yoyote tofauti na camp ili sasa waoneshe nani ana uwezo wa kifedha zaidi ya. Hapa kuna status ya Nyago. Baadaye kidogo alikuja akajibu hivi: kuna jamaa ananiuliza natoa wapi pesa. Basi sawa, leo acha niwaoneshe sehemu zinazo nilipa, tuone kama mtapunguza chuki. Bwana ni hatari. Nyago ameamua sasa kuonesha pale anapotoaga hela yake. Simemuuliza, anaonesha sasa anapotoa hela, halafu anawaambia tuone kama mtapunguza chuki. Kumbe mna chuki jamaa na msemaji mashabiki zetu. Yes bwana, ambayo hii imeanza na, alianza na ukurasa wake, nafikiri hii ni Instagram kama sijakosea, ambako mshikaji amelamba dola 433. Ni YouTube hii. YouTube kwa mwezi hapo sijaweka hits. Yeah? Ameanza na mtandao wa YouTube ambao umemlipa dola 430, zaidi ya 30. Alafu anasema kwa mwezi na hapo sijaweka hit. Huo ni mtandao wake wa YouTube ambao unamuingizia kiasi cha dola 400 kila mwezi. Kaja Facebook. Facebook kwa mwezi amelamba kitu cha dola 200, dola 203. Yeah, 200 na zaidi. Hiyo ni Facebook. Amekuja TikTok. Jamani, watu wana hela. Watu wana hela, msemi tu. TikTok mwezi Juni, alafu kuna mjinga ananipigia kelele eti natoa pesa wapi? Jamani we. I say bwana, kwenye mtandao wa TikTok mshikaji amelamba dola 1000, zaidi ya dola 1700. Zaidi ya dola 1700 ndani ya mwezi mmoja tu. Huyo ni Nyagoman ambaye ameweka mitandao yake. Lakini pia ameonyesha income zake ambazo anaziingiza kila mwezi. Yeah, you see? Alafu hapo kuna ujumbe amekuja huu ni mtandao pia nafikiri DistroKid. Kuweni na heshima na jina langu. Tulitengeneza majina kwa sababu ya biashara. Yes bwana, anadai kwamba tumheshimu. Muda mwingine ana deserve heshima. Ambako amesema tumetengeneza majina kwa ajili ya biashara. Yeah. Kuna ujumbe wake pia ambao umesomeka kama hivi: sio kwamba hatuoni misaada ya watu wengine, hapana, tunasaidiwa sana tu, lakini kwa majukumu yangu nikitegemea kusaidiwa da siwezi toboa, cause nina watoto, nina wake, nina wasanii, nina familia kubwa, kwa mzunguko wa maisha yangu unabebwa na upambanaji wangu, na sio kwamba tunawachukia nyie, amna, tunataka na nyie mpambane, na sio kwamba Ampambani amna, mnapambana sana tu, ila kuna vitu amfanyi, ndo maana mnaingiza kipato kidogo. Na mimi huwa napenda tuwe wengi ili tuwashambulie wanaosemaga sisi hatupambani, kozi watu walioko nje na Nyarugusu husema sisi tunapenda vya bure sana, na mimi hilo huwa linaniuma sana. Kwa ndugu zangu, tupambane na sisi tuwe Nyarugusu, lakini tuishi kama wao. Yes, huo ni ujumbe ambao alimalizia Nyagoman akidai kwamba anataka watu wahimizane kupambana. Hapa kulikuja comment haya Spy ambaye ni director alisema wanyooshe baba wajue mziki unalipa. Watu wanakuchukulia poa kazi yao kaka, wanakosa kupambana kisa tu wana ndugu zao Ulaya. Da, I say. Hey, kweli ukisikia maana halisi ya mtandao kuchafuka, basi ndo maana halisi ya mtandao kuchafuka. Tuje kwa Follow Bugatti bwana. Follow Bugatti naye ameamua kushare dashboard yake, kiwango cha pesa kinachoingia, sijui ni mwezi gani, ila hapa imesoma ni euro 460. Euro 460 mshikaji analipwa kwa euro. Ukiachana na Nyagomani ambayo tumekwenda kusoma dashboard zake analipwa kwa dola, huyu ni Follow Bugatti ambaye analipwa kwa euro. Ameandika hivi: na sisi tuishi hayo maisha au mbwa wewe, tamba unapozoea wewe. Da, mshikaji ameenda mbali hadi kwenye matusi. Ni hatari. Hii ni hatari kwenye status nakwambia kumechafuka, yani kumechafuka. Hizo ni baadhi ya status ambazo wameziweka leo, na tena sio muda mrefu, ndani ya lisali moja wamejibizana majibizano mazito sana. Turudi kwa ILUX Man, msanii mkubwa. ILUX Man alianza kuweka status yake ya kwanza akizungumzia watangazaji, ambako kwa sasa baadhi ya watangazaji wa Nyarugusu ni machawa wa wasanii. Hawasimamii misingi yao ya kazi na hawajui wanafanya nini. ILUX Man hawezi kunikuta nafanya interview ovyo kwa sababu maswali ni yale yale tu. Mtangazaji akuulizi mambo yako, yeye anakuletea mada za wasanii wengine. Sasa huyo ni mtangazaji au chawa? Yes bwana e. ILUX Man anauliza, nafikiri hii ni baada ya kuona status aliyoiposti Follow Bugatti ikimzungumzia ILUX Man kwa kudai kwamba alitengwa, wengi wanadai kwamba alitengwa kwenye performance ya Nandy Festival. So alikuja kujibu hivyo mshikaji, lakini hakuishia hapo, alishare pia picha aloshika na Nandy ambayo imesomeka hivi. Picha kwanza lina bango imeandikwa karibu Nyarugusu my princess Nandy, Nyarugusu music, Nyarugusu content, Nyarugusu film, Nyarugusu gospel, Nyarugusu models, Nyarugusu football. Tunaomba support yenu wa Tanzania. Hapa chini kwa caption aliandika, nyinyi mlienda kushika picha ila mimi nilienda kutangaza sanaa ya Nyarugusu. Hey, mshikaji anadai kwamba wao walienda kushika picha, yeye alienda kutangaza sanaa ya Nyarugusu. Hakuishia hapo. Alikuja kushare video ambazo ikikumbukwa vizuri kwamba ILUX Man naye alishawahi kupanda kwenye jukwaa za Nandy Festive. So ali share videos za maandalizi ya Nandy Festive kwa kipindi alichopanda, lakini pia hapa akaja kuandika hivi: sina mtangazaji chawa, sina msanii chawa, sina content creator chawa, sina shabiki chawa, nasimama mimi kama mimi. Jamaa hakuishia hapo. ILUX Man alikuja pia akamtagi mtangazaji ambaye ni Chance Kivuruge. Alimtag kwenye status yake, akamtag akawa ameandika hivi: wewe ndo umepewa jukumu la kunipoteza. Pambana chawa wa wasanii, mimi niko pale pale tu na kusubiri. Ase, hiyo ni vita ambayo imekuwa imeendelea, kila mtu amekuwa amejibu kwa maoni yake na kila anachokifikiri. Kama umeona vita ya hela, vita ya wapambanaji, vita connection ipo kwenye status section upande wa WhatsApp. Kama kubatika kuziona, mimi nimeamua nikuletee. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media. Nimeona bwana nisiwe na iana, hili jambo ni zito, nisipolifikisha kwenu na nyie ndo ambao mtaamua, nitakuwa nimewakosea, aidha pia nitakuwa nimeikosea nafsi yangu. Ndio sababu nimekuja nikupatie kile kinachojiri, bado ni cha moto.
Ukichukue bado ni cha moto, ili uweze kujua tunaamua vipi hii kesi bwana. Anasubiria wewe uje na maamuzi yako hapo kwenye comment section, maana mimi mpaka hapo nimekusomea, sina la ziada, sina upande, sina wa kumsupport au nani, lakini tu cha kusema nyie mashabiki ndio mtawaambia, mjooni mwashaurie hao wasanii, mwashaurie wote walivyo, lakini pia huje na maoni yako hapo. Ni vizuri au ni vibaya wasanii kujibizana kwenye uwanja wa status upande wa WhatsApp? Mimi sina la ziada mpaka hapo. Ni Adani kutokea Michael Bella Media. Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.